Bwana Yesu asifiwe. Ndugu katika Kristo, na kusalimu kwa jina la Yesu. Ni matumaini yangu ya kwamba hapo ulipo au jambo na ndipo umepata nafasi hii ya kuwa pamoja nami. Ndugu yangu ambaye ni msikilizaji wangu, amani iwe nawe hapo ulipo. Najua kwamba mida kama na hii umelala, na pia kuna wale ambao wameamka na kuna wale ambao wewe katika safari. Ndugu yangu, nimeamka usiku wa manane niweze kukukumbusha habari moja, nayo ni habari ya Yesu ambaye ni Kristo mpakwa mafuta. Ndugu msikilizaji mwenzangu, kumbuka kwamba leo ni siku njema, leo ni siku tofauti. Nitakuomba unifuate vizuri, nitakuomba ushikamane nami. Najua hapo ulipo una kitabu cha Biblia, na kama umekiweka mbali, tafadhali sana ningekusii onyesha kitabu kama mimi ninavyoonyesha cha kwangu hichi hapa. Biblia. Ndugu mtazamaji ambaye ni msikilizaji, hacha niseme hili. Leo ni siku njema kwetu, kwangu na kwako pia. Na kabla sijaendelea, ningeomba niombe Mungu. Baba, nasema asante Mungu mwenye nguvu, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye uweza. Tizama naja mbele zako usiku wa manane kwa ajili ya wana wako, ili kwamba niweze kuwapasha habari. Na habari hii ni Injili iletayo wokovu ndani ya maisha yetu. Tizama Mungu, wewe ndiye Mungu ambaye unasema na wana wako, bali mimi umeniweka kuwa spika ambaye ni mtumishi wako. Hivyo basi naomba nipake mafuta, ninene yale ambayo uliyokusudia kwa wana wako, ili wapate kulichuja neno. Ninaamini ya kwamba Mungu utakuwa msaada na utakuwa pia kimbilio kwa walio wako ambapo ni sisi wana wako. Asante maana Mungu utatenda, utatusaidia sote, kuanzia mimi na msikilizaji wangu ambapo ni mtazamaji wangu. Nasema asante kupitia damu yako Yesu. Amen. Ndugu msikilizaji mwenzangu, ni matumaini yangu ya kwamba nimeweza kupaza sauti hii, na najua kwamba lengo na mazumuni hasa ni kutaka tukumbushane neno la Mungu. Tukumbushane neno la Mungu. Neno la Mungu umelisikia miaka nenda miaka rudi, lakini pia leo ningeomba unifuatilie. Biblia inasema kwamba katika kitabu kile cha Mathayo 11:28 inasema kwamba, hebu tusome.
Hii hapa akuwa anaangaliza. Inasema kwamba njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo mizito, nami nitakwenda kuwapumzisha, au nami nitawapumzisha. Andiko hili ni nzuri sana, tena ni andiko ambalo linavutia. Tambua, Yesu anasema njooni kwangu nyote, njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo mizito, nami nitakwenda kuwapumzisha. Hapo Yesu habagui, anaita kila mmoja, anaita kila mmoja. Anatambua kwamba uwepo wake ni kwa kila mmoja. Ndugu yangu, kwa nini umepotea? Kwa nini unalialia? Kwa nini unasikitika? Kwa nini unahangaika? Na neno nzuri kwako leo la kukufariji, na neno nzuri kwako leo la kukufuta machozi. Maana Mungu ninayemtumikia ndiyo Mungu yule ambaye nawe pia unayemtumikia. Lakini ningekuomba unifuate. Yesu ni mwana wa Mungu, ambapo pia ni Mungu. Anatuhimiza sisi wanadamu. Hasemi na wale tena, maana wale hawapo. Imekuwa ni kwetu sisi ambapo tupo. Kati yetu kuna wale ambao wanakata shauri ya kwenda sehemu mbadala ili wapate msaada. Kati yetu kuna wale ambao wameona kwamba ya dunia yamechokesha, ya dunia yamekuwa ni magumu, wamekata rufaa na kwenda sehemu mbadala ambapo yamkini ni kwa waganga wa kienyeji, yamkini kwa ajili ya mazingaombo. Ndugu yangu, hacha nikuambie, Yesu anakupenda. Yesu hajasema kwamba uende huko, anataka uje kwake. Anataka uweze kushikamana na yeye ili kwamba mizigo ulionayo, shida ulizonazo, mahangaiko ulionayo, mateso ulionayo yaweze kutoka. Na yatatoka tu ukimkubali kuwa yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Mkristo mwenzangu, najua ni mara nyingi unasema mimi nimemtumikia Mungu, lakini ninakuwa ni mgonjwa mara kwa mara, nasumbuka, yamkini figo inanisumbua, yamkini homa kali, kichwa kinauma, macho sioni vizuri. Yote hayo ni mapito mbele za Mungu. Ukimwendea Mungu kwa nia moja, kwa moyo mmoja, ndugu yangu, atakusaidia. Maana alisema kwamba njooni nyote, njooni nyote. Ina maana kaka, dada, shangazi, mjomba, mtoto Awe nani, unapokuja kwake unapumzishwa. Ina maana kwamba matatizo, shida, njaa, jaribu, mateso, malalamiko yote hayapo tena mbele za Mungu. Nifate vizuri. Lakini siku ya leo imekuwa ni tofauti. Watu wamegeuka, watu wamemwacha Mungu, watu wameanza mambo ambayo yanakwenda kumkasirisha Mungu. Kuna watu ukiwakataza hawakusikii. Ukiwaambia Mungu anakataa njia hii, wanakataa, wanaona kama ni usumbufu. Ndugu yangu, msikilizaji wangu, hata nikuambie jambo moja. Mpende Mungu, mpende Mungu, kabidhi maisha yako kwa Mungu. Hizo shida ulizonazo, hayo mateso ulionayo, kwa Mungu ni mswaki. Maana alisema, niite nami nitakwenda kuwaitika, lakini pia takwenda kuonyesha magumu msiyoyajua. Kuna magumu ambayo yako mbele yako, kuna machungu ambayo yako mbele yako, kuna madonda ambayo yamekusumbua ndani ya tumbo. Yamkini waganga wakuona, hata mtu yoyote ambaye anauelewa hakuona, lakini Mungu anaona. Haleluya! Anataka umsogelee, anataka ujikabidhi kwake, anataka kwamba uweze kuwa mwana wake. Kumbuka wewe ni mtoto wa Mungu. Kumbuka wewe ni chombo cha Mungu. Kama mimi nilivyo chombo cha Mungu, na wewe ndivyo ulivyo chombo cha Mungu. Haleluya! Ninataka msikilizaji wangu umpende Mungu, mpende Yesu ambaye ni Mungu wetu. Kuna wakati unasema, mbona ya dunia haya tuyafanye hivi hivi, siku zetu zimekuja kusabiliwa, tutakufa tu, hata nile mambo ya dunia. Ndugu yangu, hacha nikuambie, ni wangapi ambao walifanya dunia mbele yako? Ni wangapi ambao walivunja mifupa mbele yako? Lakini tena leo hatupo nao, lakini tena leo wametoweka, hatupo nao kabisa. Hacha nikuambie, najua unamfahamu Magufuli ambaye alikuwa rais wa Tanzania hayati. Alifanya mazuri, lakini hawakuyaona. Sasa hivi yuko wapi? Kuna wale wanamkumbuka na wala wamkumbuke. Unamkumbuka mchungaji ambaye halisikika sana, Mzee Kulola halisikika sana, lakini tena tupo naye. Alikuwa ni jasiri, alikuwa ni mahiri. Lakini wewe ni nani ndugu yangu? Nasema ya kwamba hacha tuvunje mifupa tungali hai, hacha tule ya dunia tungali hai. Ndugu yangu, kuwa hai na Yesu. Haleluya! Mfate Yesu, shikamana na Yesu, maana yeye ndiye kimbilio, yeye ndiye mtetezi, yeye ndiye simba wa Yuda anayenguruma usiku na mchana. Halali kwa ajili yako, hasinzii kwa ajili yako, hanakesha mara kwa mara ili kwamba uweze kuwa hai, hanakesha mara kwa mara ili kwamba akutetee. Ni mara ngapi ambapo umesumbuliwa na watu wa dunia? Ni mara ngapi ambapo unahangaika, lakini Mungu anazunguka kwa ajili yako ili kwamba hakupiganie. Haleluya! Ndugu yangu, Mpende Yesu, saa imekaribia. Mpende Yesu, saa imewadia. Kumbuka, Yesu anasema njooni nyote, sio kwa yule ila kwa Yesu. Njooni nyote kwangu nyote mliolemewa na kusumbuka na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Ina maana unapokuwa ni mgonjwa, unapokuwa na shida ambayo iko juu ya uwezo wako, usiende kwa waganga, usiende kwa wataalamu, mshirikishe Mungu. Kuna wale wanasema hatumuoni Mungu. Mungu unamuona ndugu yangu, maana unalala naye, unaamka naye, unatembea naye. Hebu fikiria, upo hai ni kwa ajili ya nani? Ni kwa ajili ya Mungu. Haleluya! Kwa nini useme umuoni Mungu? Maarifa tumeyakosa. Tumeambiwa na Hosea kwamba watu wangu wanahangaika kwa kukosa kuwa na maarifa. Kwa kuwa umekataa maarifa, nami nimekupokonya hayo maarifa. Haleluya! Huruma kwetu ndugu yangu, mpende Yesu, mpende Yesu, maana ukimpenda Yesu siku zako zitakuwa nyingi. Ukimpenda Yesu miaka yako itaongezeka. Ukimpenda Yesu hakuna shida zozote ambazo zitakukabili wewe. Ukimpenda Yesu hata kama shida zitakapokuja, lakini zitarudia tena. Haleluya, amina. Nakachokuomba, piga hatua. Nakachokuomba, hebu angalia, tizama, ya ulimwengu yanapita. Ya ulimwengu ni ubatili mtupu, ya dunia yanapita tu. Na ndio maana Yesu Mungu akasema, moyo wangu, moyo wangu hautashindana na moyo wa mwanadamu. Maana siku zote moyo wa mwanadamu unawaza mambo mabaya. Moyo wa mwanadamu umejaa ila, umejaa hasira. Haleluya! Ni huruma, ni huzuni, ni huzuni. Unamkashifu Mungu. Kuna watu wanajigeuza sura, sijui Carolite, unataka kuwa kama nani ndugu yangu? Kwa nini ujigeuze sura? Unageuka, unageuka image, unageuka kwa nini? Mwonekano wako unageuka kwa nini ndugu yangu? Je, Yesu akija leo akukute ule mwonekano ambao hakukuumba nao, utasema nini? Utasema nini? Hata ukifa leo, mwonekano wako ambapo upo nao huo mwonekano ambao ni mwonekano tofauti na ule ambao Yesu alikuumba nao, utasema nini? Haleluya! Huruma, huruma, huruma. Jiulize, ukifa leo utaenda wapi? Wenzako wanatafuta ufalme wa mbingu, na pia maandiko yanasema ya kwamba tafuteni ufalme wa mbingu na haki yake, na mengine mtazidishiwa. Wenzako hawalali, wewe unalala, unasinzia, lakini wenzako hawalali kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Na siku zote kila mtu atalipwa sawasawa na matendo yake, sawasawa na kazi zake. Ukipanda mema utavuna mema, ukipanda mabaya utavuna mabaya. Huwezi ukapanda mbegu ambayo ni nzuri ukavuna mbegu mbaya. Ndugu yangu, Kipanda mahindi utavuna mahindi. Huwezi ukapanda mahindi uvune njegere, au uvune ngano, haipo. Kila tendo ulitendalo Mungu analihesabu. Yote unayoyafanya Mungu anakuona. Kuna wakati unafanya uzinzi, unajificha mara kwa mara, unaangaliza picha za utupu ndani ya simu yako, unajificha, unajificha kwamba uonekane, lakini Mungu anakuona. Hacha nikuambie, ya dunia yanapita. Haleluya! Ya dunia yanapita, ndugu yangu. Mpende Mungu, mpende Mungu, mpende Mungu. Mungu anakuita ndugu yangu, mtafute Yesu. Saa ingali, saa ingali, muda ungali. Kuna kipindi muda huu utautafuta. Fikiria vita huku na huku, fikiria mapigano huku na huku. Kesho ni kwako, utaenda wapi? Utasema nini? Mungu anapokupenda, Mungu anapohitaji umtumikie, Mungu anaposema ya kwamba mwanangu usiniache, usimwache kweli kweli. Shikamana naye, shikamana naye, maana Mungu ni mwema kwako, maana Mungu anakuhitaji. Ndipo saa hii nimesimama usiku kama na huu kukukumbusha kwamba Mungu anakuhitaji. Ya kupasa kupiga hatua, ya kupasa kugeuza mwenendo ulionao. Hivi tusikilize kwamba aliyekuwa mtumishi wa Mungu amekuwa kahaba, aliyekuwa anamlilia Mungu amekuwa ni mtu ambaye haeleweki. Itasikika, utatuchekesha, utatuchekesha. Sasa hivi Tanzania watu wanakufa, janga ambalo linasumbua watu, mafuriko yamekuwa ni mengi, tena yamekuja ghafla. Ingekuwa wewe upo pale amekukuta, ungelisema nini? Wale amewakuta hawakupenda yatokee. Yamkini wameacha familia, wameacha watoto, wameacha wazazi. Yamkini kuna wale ambao wamefisha watoto, wamefisha wazazi, lakini leo wewe upo hai. Sauti uliyopewa ya kumtumikia Mungu imekuwa ni sauti ya matukano, imekuwa ni sauti ya matusi, imekuwa ni sauti ya matetano, imekuwa ni sauti ya usutwa. Ndugu yangu, siku yako inakuja. Biblia inasema aliye mzinzi azidi kuwa mzinzi. Ina maana wewe kama ni dhambi tenda tu, na aliye mtakatifu azidi kuwa mtakatifu. Shikamana hivyo hivyo, lakini siku yako inakuja. Na kukumbusha tu, piga hatua, toka huko, nenda mbele ambapo Yesu anakuhitaji. Yesu anakuita.
Kuna mwimbaji alisema na akaimba, fanyia Mungu kazi. Haleluya! Fanyia Mungu kazi. Saa inakuja, saa inakuja, fanyia Mungu kazi. Ndugu yangu, utaenda wapi? Unikalia uzinzi, unikalia usutwa, unikalia umalaya. Mambo ambayo unayafanya yanamkasirisha Mungu. Matendo unayoyafanya yanamfanya Mungu anakuacha, mpaka Mungu amekutenga, amekudharau kulingana na hali zako mbaya. Na kanisani unaenda, unakwenda kufanya nini? Unapoteza muda. Ni bora kuikaa nyumbani basi kuliko ni kwenda kanisani. Unafanya nini? Mungu hakuoni, anakuona. Mimi sitokuona, lakini Mungu anakuona. Yule atakuona, lakini Mungu anakuona. Na ujue kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe. Kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe. Na kuangaliza vizuri ndugu yangu, nakupenda sana, na ndio maana nimekuja ili kwamba nikukumbushe, tukumbushane, mimi na wewe tukumbushane kwamba Mungu anatupenda, na ndio maana alisema, njooni nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Haleluya! Basi nakwenda kumalizia kwa kusema kwamba hii ni chaneli mpya. Chaneli hii inaitwa Upendo Kiza Channel. Na ndugu msikilizaji wangu, najua kwamba ni siku nyingi unisikii nikiwa live au nikiwa kwenye mambo ya Facebook au mambo ya YouTube au mambo ya social media. Siku nyingi sipatikani, lakini leo nimekuja kwa kishindo kukukumbusha jambo hilo. Ila nitakachokuomba tu, chukua kidole, kubali pale. Chukua kidole chako, kubali pale. Nakuomba, ninakuomba kwa moyo mkunjufu, kubali pale. Kuna kengele italia pia, usubscribe kwenye channel hii ya Upendo Kiza. Kumbuka, tunakuja ili kubomoa yale mabaya au kufuta mabaya na kuleta mazuri. Na mazuri hayo unayajua, lakini unaweka kigugumizi, ila nipo hapa kwa ajili ya kukukumbusha. Maana mimi ni mtumishi wa Mungu, nimeletwa na Mungu ili kukukumbushe, na ndio maana sitoacha kukukumbusha. Napoteza muda kwa Yesu, sipotezi muda. Wewe unaona napoteza muda, ila kwa Yesu sipotezi muda, maana kila mtu atalipwa sawasawa na matendo yake au sawasawa na kazi zake. Ndugu msikilizaji, kwa majina naitwa Upendo, nimeokoka na mpenda Yesu. Hivyo hivyo ningependa na wewe uokoke ili tumpende Yesu sote kwa pamoja, tusiwe wachoyo. Wanasema akwambiaye anakupenda, akupae na akwambii hicho kitu kinapatikana sehemu fulani, huyo mtu hakupendi. Maana anapenda wewe upokee pokee, usijue wapi pa kukipatia. Na ndio maana nimekuja ili kwamba nikukumbushe Yesu anapatikana, anataka umtafute ili awe ndani yako, na Mungu atubariki. Amina.